القيام وهو يقول لأمته الدين النصيحة، والصلاة والسلام على أفضل ناصح ممن تقدم عليه أو تأخر عنه لأمته الكريم، وأفضل الأمين للتبليغ على وجه الأرض البسيط، وصحبه الذين بلغوا النصائح للعباد على أكمل الطريقة، صلاة وسلاما متلازمين ما أخلص كل ناصح في نصيحته الشريفة، وكل داع إلى سبيل ربه بأحسن الدعوة على الموعظة المنيف. وبعد، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tungali tunaendelea na tafsiri ya kitabu ya Tabaraka Dhul Ula ambaye sharha yake ni Madarijul Ula. Katika darsa ya mwisho tulikoma katika ubeti ya 67 66, anasema mwenye Tabaraka: alaika min al-umuri bima yuaddi ila sunani salamati wal khalasi wama tarju an-najata bihi washika wa fawran wa fawzan yawma yu'khadhu bin nawasi. Alaika min al-umuri bima yuaddi ila sunani salamati wal khalasi wama tarju an-najata bihi washika wa fawzan yawma yu'khadhu bin nawasi. Alaika, jilazimishe na ujibidishe, min al-umuri, katika mambo yale yote ambayo yuaddi ila sunani salamati, itakaye kupeleka katika njia ya kusalimika, njia ya kuaminika, wal khalasi, njia ya kuokoka na yale yote ambayo ni maovu, yale yote ambayo ni adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jilazimishe na yale yote ambayo yatakuepusha, yatakuweka mbali, yatakusalimisha, yatakufikisha katika safari yako salama salimini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna ambayo wewe utaepushwa na adhabu hizo ambazo zitakuwa adhabu hizo zimesubirishwa pale kwa miaka nyingi, karne nyingi sana. Limekokwa hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likienda katika hali ya kubadilika badilika rangi, mpaka sasa limebakia kuwa ni nyeusi, linasubiri mimi na wewe, wale ambayo kila kuchapo tunawaza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alaika min al-umuri bima yuaddi, jilazimishe na yale mambo ambayo yatakupeleka katika njia utakayosalimika. Na mambo hayo sio mageni katika masikio yetu, bali kila kuchapo tunasikiliza yakielezwa hayo mambo, hayo maneno, kila kuchapo tunasikiliza yakiorodheshwa hayo mambo: swala, zaka, saum, amru bil ma'ruf, nahi 'anil munkar, birrul walidaini, sadaqat, yani tabarruati zile ambazo za kumkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo mambo ambayo alaika min al-umuri.
Ila sunanil falah. Katu usighafilike na hayo, katu usiyesahau hayo, katu usijiweke mbali na hayo, kwa sababu anasema mwenye Tabaraka, wama tarju najata bihi wa fawzan yawman yukhadhu bin nawasi wa shika. Kadhalika ujilazimishe na yale mambo yote ambayo na yale matarajio yote ambayo wewe unataraji kufaulu, sio unataraji kupata mazuri hayo, basi lazima mambo hayo uyafanyie haraka sana, usipotezee muda, kwa sababu huyu malakul maut hasubiri kukuongezea wala hasubiri kukupunguzia. Hapana. Sasa kabla hajafika kwa sura yake kamili, kabla hajabisha hiyo mlango mbisho ambayo ni wewe peke yako ndiyo utasikia mambo yale ambayo ni ya najaa, mambo yale ambayo ni ya fawz, mambo hayo washika, shikamana nayo, fanya haraka katika kuyatekeleza hayo. Kisha anasema mwenye Tabaraka, falaisa yunalu afwa Allahi illa bitathiri an-nufusi min al-ma'asi wa birri al-walidaini bikulli urfin wa nushin lil-adani wal-aqasi. Falaysa yunalu afwu Allahi illa bitathiri an-nufusi min al-ma'asi wa birri al-walidaini bikulli urfin wa nushin lil-adani wal-aqasi. Falaysa yunalu afwu Allah, msamaha wa Mwenyezi Mungu haipatikani hivi. Hawezi akapata mtu msamaha ya Mwenyezi Mungu illa bitathiri nufus, ila kwa kutahirisha, ila kwa kuosha, kwa kutakasa nafsi. Kutakasa nafsi kutokamana na yapi? Min almaasi, kutokamana na yale ambayo ni maasi. Hizo nafsi za wanadamu inalimbikiza maasi ya kila kuchapo. Sasa nafsi yangu mimi na wewe na sisi haitapata msamaha ya Mwenyezi Mungu, hapana, ila baada ya hizo nafsi zilizochafuka, nafsi zilizojaa madonda ya kila maasia. Baada ya sisi kusafisha hizo nafsi, ndio tutapata msamaha kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kusafisha hizo nafsi hakuna msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ya Kiyama, yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam. Yu'rafu almujrimuna, watajulikana hawa makaidi, hawa majambazi, hawa wanayo waliokiuka amri ya Mwenyezi Mungu, hawa waliokengeuka, hawa waliovuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawajua kwa alama yao. Ile swala tano kila anapotawadha mja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inafuta, inapanguza madhambi tuliyoyafanya kupitia hivyo viwiliwili: macho, pua, mdomo, miguu, masikio. Kila unapoosha uso, yale ambayo yamefanywa kupitia uso yana nini? Yanafutika. Yale ambayo tumefanya kupitia macho, unapoosha hiyo uso yanafutika. Pua kadhalika na mdomo. Yale tuliyoyafanya kupitia mikono, kila tunapoosha hizo mikono Nini? Inafutika. Lakini bila ya kuswali yale machafu yanabakia pale pale. Sasa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wema watajulikana kwa nuru ya sehemu ambazo walikuwa wakioshaosha duniani, maanake sehemu hizo zitang'ara, na wale ambao ni waovu kadhalika watajulikana. Maana yule asiokuwa na nuru siku hiyo atajulikana, huyu nani? Huyu ni muovu. Sasa huyu siku hiyo laisa yunalu afu Allah, huyu atapata msamaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu duniani hakutwahirisha nafsi, hakuosha nafsi yake, hakupanguza, hakuondoa madonda na machafu yaliyogandama katika kiwiliwili chake. Falaysa yunalu afu Allahi illa bitatahiri nufus min almaasi. Hizo nafsi zinapata maasia katika nyoyo na inapata maasia katika viwiliwili. Maasia yanayopatikaniwa katika nyoyo za wanadamu ni maasia ya kiburi, ni maasia ya husda, ni maasia ya ushirikina. Zote hizo ni zile maasi ambayo zinakwenda direct, zina nini? Zina affect moyo wa mwanadamu. Na kuna maasi zingine zile ambazo zinakuja moja kwa moja na zinasibu, zina affect nini? Viwiliwili ya wanadamu. Yale ambayo yanaathiri viwiliwili ya mwanadamu, miongoni mwayo na ni zina, miongoni mwayo ni husda, miongoni mwayo na ni ukatili, ni miongoni mwayo ni dhulma. Zote hizo zinaathiri viwiliwili ya nani? Ya mwanadamu. Sasa tuna juhudi kubwa sana juu ya hiyo nafsi kuisafisha. Kwanza tuisafishe ndani, halafu tusafishe na nini? Na viwiliwili vya nje. Mtume anasema inna hadhihi alqulub tasda'u kama yasda'u alhadid. Mtume anasema hizo nyoyo hupatwa na kutu kana namna vyuma vinavyopatikaniwa kutu ndani yake. Ile chuma ikishapata kutu tunafanyaje? Tunaisugua, sio? Tunatafutia msasa, sawa? Tunatafutia zile brush ya nini ya chuma, sawa? Tunaisugua, sawa? Lakini moyo wa mwanadamu, msasa ya moyo wa mwanadamu ni kitu gani? Sabuni ya moyo wa mwanadamu ni kitu gani? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ma jilauha ya Rasulullah, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, sabuni ya kuosha hiyo moyo, hizo nyoyo ni ipi ya Rasulullah? Maana huyu mwanadamu huwezi nini, huwezi ukatumbukiza nani brush ya chuma ndani ya nini, ndani ya mdomo yake ataenda ikasugua moyo. Hapana, huyu tutamnini, tutakuwa tunamuua sasa, sio? Sasa huyu mwanadamu ambaye moyo wake imejipakaza, moyo wake imechafuka, huyu lazima tutafute kitu maalum ambaye tutaosha na hiyo moyo. Ndio masahaba wanataka kujua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama jilauha, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sabuni ya moyo ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhikrullah wa tilawatul Qur'an, dhikrullah wa tilawatul Qur'an, utajo wingi ya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sabuni ya moyo. Wa tilawatu kitabullah, na wingi wa kusoma kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri tutakapozidisha kusoma kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zetu zitanini? Zitasafishika. Innamal mu'minun, Mtume anasema sifa ya waumini ni kina nani? Alladhina idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim Waumini sifa zao ni kina nani? Ni wale ambaye idha tuliyat alaihim ayatu, pindi wanaposomewa ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayati zile ambazo zinawaamrisha mema, ayati zile ambazo zinawakataza na maovu, ayati zile ambazo inawakumbusha akhera, ayati zile ambazo inawaondoa fikra ya dunia, basi idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, imani zao zinazidi. Idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na daima dawama wanashinda wanabakia katika kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo yao yote, masala yao yote, dunia yao na akhira yao, wanayotaka katika dunia hiyo, wanayotaka katika akhira. Ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nini? Ndio sabuni ya moyo. Hiyo nini? Ndiyo yenye kuondoa madonda yaliyogandama ndani ya moyo. Sasa hiyo ambayo ni sabuni ya moyo, lazima mimi na wewe tujilazimishe kila wakati tuhakikishe ya kwamba na moyo vile vile tunafanya nini? Tunaisafisha, tunaipatia chakula yake, kama namna tunavyoosha na mavazi yetu na tunalisha miili yetu, basi tuhakikishe kadhalika na moyo pia tunaiosha, na moyo pia tunaipatia chakula yake, ambaye si nyingine ni dhikrullah wa tilawatu kitabillah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wingi wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tutakuwa tunafanya nini? Tunaondoa madonda yaliyogandama katika nini? Katika nyoyo zetu. Tufahamu ya kwamba miongoni mwa hizo madonda, miongoni mwa hizo maradhi ya moyo ni ile ambayo imemuondoa baba yetu, imemuondoa baba yetu wapi? Imemuondoa peponi. Maradhi haya, kwa sababu sheitani alipatwa na maradhi hiyo ya husda, ya kibri, ikasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuondoa peponi na kadhalika. Akafanya na juhudi yake yote kuhakikisha na Adam vile vile alimuondoa peponi. Ila shaitan aba wastakbara wa kana min alkafirin. Maradhi ya kwanza kabisa ambayo ilisibu dunia hiyo ilikuwa ni maradhi ya kibri, maradhi ya husda. Iliposibu huyu kiumbe aliyolaaniwa sheitani, basi ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoa katika ile neema ambayo alikuwa amemweka ndani yake, ambayo ni neema ya peponi, akamshusha mpaka duniani. Sasa maradhi hatari, ni maradhi yenye kuangamiza, ni maradhi ambaye hamna daktari wa duniani anayejua, ni maradhi ambaye hamna mjuzi anayeweza kutoa maagizo ya madawa ya kutibu haya maradhi, ila daktari mkuu wa kutibu maradhi hizo ni Mwenyezi Mungu, na description na maelezo yote ya namna ya kutibu maradhi hiyo Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani. Basi hiyo Qur'ani tufanye nini? Tushikamane naye. Hiyo Qur'ani iwe ni nini? Iwe ni rutini yetu ya kila leo, asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Tufanye nini? Tufanye utaratibu ya nini? Ya kusoma hiyo description aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, description ambayo ndio ya kutibu maradhi yetu. Falaysa yunalu afwa Allah illa bitathhiri nufus min almaasi. Ndio mwenye Tabaraka anasema laysa yunalu afwa Allah, msamaha ya Mwenyezi Mungu haipatikaniwi ila upatikaniwa msamaha ya Mwenyezi Mungu kwa kutahirisha, kwa kuosha, kwa kushafisha maradhi yaliyogandama katika nafsi, maradhi yaliyozikwa katika nini? Katika nyoyo zetu. Anasema Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna liyasira min ar-riya shirkun wa inna Allaha yuhibbu al-atqiya al-akhfiya alladhina idha ghabu lam yufqadu wa idha hadaru lam yu'rafu qulubuhum masabihul huda yanju min kulli ghabara'in mudlima. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna liyasira min ar-riya shirkun, miongoni mwa maradhi za nyoyo ni riya, ambaye Mtume anasema yasiru, uchache ya maradhi hiyo ya nini, ya ria ni nini? Ni shirku. Wanazuoni wa tauhid wanatuambia arriya shirkun khafi, riya kujionyesha ni shirki, ni shirki ndogo, ni shirki iliyofichika. Tunasema ashirku fi hadhihi al-umma, shirki katika umma hiyo ni sawasawa na dabibu namla, sisimizi mweusi juu ya ubao mweusi katika usiku wa giza. Anaonekana? Haonekani. Mdudu yule, mdudu chungu yule sisimizi, sawa? Yule mweusi, sawa, ambaye yuko juu ya ubao mweusi na katika usiku wa giza, anaonekana? Haonekani. Sasa ndiyo ria, shirkun khafi, ni shirki iliyofichika sana, sawa? Maana shirki ni ria ni mtu anapofanya mambo kwa ajili ya watu, mathalan anasoma Qur'ani, alhamdulillah, mashaallah, lakini nia yake, makusudio yake ni watu wa msifu, sio kupata ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapana. Sasa dhahiran tunaona ya kwamba ana nini, anasoma Qur'ani, sio Qur'ani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya moyo wake hataki ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anataka ujira kutoka kwa watu. Baada ya kusoma yake watu waseme mashaallah, wamshikeshike mkono na mahamsini na mia na maelfu, sawa? Ndio ilikuwa makusudio yake. Sasa huyu nani? Huyu ni mushriku billah, shirku khafi ni ria. Mfano wa ria ni hiyo swali ya Ramadhani, hiyo ni ria, sawa? Maana anapotokea Ramadhani ndio tunafanyaje? Ndio tunafurika msikitini, sio? Na akimalizika Ramadhani tena hatutaki kuona sura ya msikiti. Nini hiyo? Shirki. Tunamuogopa nani? Tunamuogopa Ramadhani na saumu yake kali. Akishaondoka Ramadhani na saumu yake kali, tunarudi pale pale, sawa, kwenye maasi yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna yasira min ar-riya shirku, kwa uchache, asilimia ndogo tu ukiwa nayo ya riaa ndani ya moyo, hiyo ni nini? Hiyo ni shirki. Maana ni swali swali kwa ajili ya watu wanione, hata Ramadhani pia nafanya nini? Na swali swali, nifunge ili watu wapate nini? Ili watu wapate kujua na mimi pia ni Muislamu nafunga funga. Yo. Nitoetoe ili watu wapate kujua na mimi vile vile natoa toa, ita mama haijajulika kama ngambo. Sawa? Sasa wakitajwa wale wenye kutoa, na mimi vile vile na jina yangu iko katika orodha hiyo. Kwa hivi unatoa toa watu wafanye nini? Alafu utaratibu na nidhamu mbovu ambaye shetani ana nini? Anapambisha na hiyo swala la kutoa ili watu wapate kumuona, na anawapiga pigisha, anawapigisha pigisha watu foleni, pigeni foleni. Sawa? Anakuja na unga kilo 2, sawa? Anawapatia hadharani. Sawa? Mwingine anakwenda kuchukua nyama zilizoozaoza kwa katika friji, sawa? Anawapigisha line hapo, anawapangisha line, anakuja chukua Nenda chukua, nenda. Na ukirudi mara mbili pia unazabwa mikono. Sawa? Alafu siku hizi na tunataka nini? Tunataka transparency ya nini? Ya wafadhili wapate nini? Wapate kujua pia tunaleta na nini? Na makamera pia ichukuliwe, na huyu jamaa ndio huyo anawalisha watu na nyama za kuozwa, sawa? Ametoa friji huko. Jamaa anakuambia hakikisha umechukua video umenitumia, sawa? Sasa hiyo nini? Hiyo ni shirki khafi. Wewe lazima gani? Sawa? Kama ni transparency basi nakili tu habari basi. Sio umekushatoa, sio? Afanyie utapeli yule shauri yake, atakwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Leo sasa hata swala pia itakuja kuwa sasa lazima tuchukuliwe video kwamba tuna swali. Sawa? Ndio wafadhili kwamba ile msikiti inahitaji nini? Ile msikiti inahitaji msaada. Unaona hata watu wanaswali swali, lakini msaada ni kama hivi, zimechandika chandika, zimeraruka raruka, glasi na dirisha zimetoboka toboka. Wafadhili angalia dirisha zetu, sawa. Sasa na hapo kwa hapo pia unachukuliwa video yako wewe pia una swali inapelekwa wapi? Kwa wafadhili. Huyu jamaa ameanza kuswali swali. Sawa? Inna al-yasira min ar-riya shirku, anasema Mtume, wa inna Allaha yuhibbu al-atqiya al-akhfiya. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wacha Mungu, wale wacha Mungu wanayefanya mambo yao kwa kujificha. Sawa? Hawa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Wanafanya mambo yao kwa kujificha. Alladhina idha ghabu lam yufqadu wa idha hadaru lam yu'rafu. Wale ambaye idha ghabu, wanapokosekana, idha ghabu lam yufqadu, watu hawa wakosi, wakikosekana watu hawakosi, maana hawajulikani kwamba huyu jamaa anakuaga ama hakuagi. Sasa hata akipotea hakuna mtu anafanya nini, anajua kwamba yule jamaa yuko hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anafanya mambo yake kwa kujificha kabisa, hataki watu wamuone. Wa idha hadaru, hata wakiweko hadhir, lam yu'rafu, hata hawajulikani kwamba fulani ni yule. Maana hajionyeshi onyeshi kwamba mimi niko sawa, hajisogezi sogezi mbele pale ili watu wapate kujua kwamba bwana fulani ndio yule hapa. Kwa sababu mwingine ana matatizo yetu, amekuja Ijumaa hiyo ya nini ya Ramadhani, sawa, amekuja amechelewa kabisa, msikiti imejaa, lakini ataanza kurukaruka mabega ya watu toka huko nyuma, watu wapate kujua kwamba leo mimi nimekuja, niende nikakae huko mbele, sawa. Nimekuja na kanzu nyeupe, sio kundi la tokea hapa. Huyu ana matatizo, huyu mgonjwa, sawa. Huyu anataka aletwe katika matibabu hii. Wako wengi tu pale, sawa, tukiwapata, sawa, tuko wala watu walete. Ona lazima gani urukeruke mabega ya watu Ijumaa uje ukae mbele? Kwani wewe una ufadhili gani? Sawa. Sasa wacha Mungu ni wale ambaye hata wakiweko hadhir, sawa, lam yu'rafu, hata hawajulikani, sio kwa mavazi yao, sio kwa mandhari yao, wanajificha ficha huko tu katikati mwa watu huko. Qulubuhum masabihul huda, nyoyo zao Mtume anasema ni taa, taa inayotoa mwangaza ya uongofu, wanaongoza watu. Yanjuna min kulli ghabara'in mudlima, hawa watanini wataokoka kutokamana na kila vumbi ya nini, ya giza. Maana siku hiyo yawm alqiyama la wujuhun yawmaidhin musfira wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema yaumul qiyama, nyuso zingine zitakuwa zinang'ara na nyuso zingine zitakuwa zimejaa vumbi, chakari imeziba, haina mwangaza yoyote. Hao walikuwa kafara alfajara, hao walikuwa makafiri tena majambazi waovu sana. Sasa hao wacha Mungu watasalimika na siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi ya husda ambaye mwenye tabaraka anatuambia falaysa yunalu afwa Allahi illa bitathhiri nufus min almaasi, maasi ya husda ambayo hupatikaniwa ndani ya nyoyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhasadu yaakulu alhasanat yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhatab. Jinsi hasad ilivyokuwa hatari, Mtume anasema yaakulu alhasanat, inateketeza, inakula mazuri yote anayefanya mwanadamu. Husda kama taakulu an-nar alhatab, kama namna moto inavyokula na kuni. Unapotia kuni ndani ya moto inakuwa namna gani? Ile moto inaikula haraka haraka, inaimaliza, inaifanya nini? Inaifanya makaa, inaifanya jivu. Sasa yoyote yule katika sisi ambaye anaye maradhi ya hasad ndani ya moyo, basi yafahamu kwamba hiyo hasad itakula hasanati yake yote. Swala aliyoswali, somo aliyofunga, sadaka aliyotoa, amru bil ma'ruf aliyofanya, nahi anil munkar, yote hayo yataliwa na hiyo hasad. Maadamu wewe na mimi unayo nini? Maradhi ya husda. Na nini husda? Alhasadu tamanni zawalu ni'ma ala an ghairika. Hasad ni mtu kutamani zawalu ni'ma, kwamba neema kwa mwenzako imuondoke. Hiyo ndio hasad. Ni maana gari nzuri, sio wewe ukawa unaumwa sana. Ai, huyu jamaa, yaani magari zingine na gari zingine zingekutoboka tu barabarani. Sawa? Huyu jamaa hiyo gari yake ange haijakiwa tu siku moja, mimi nitafurahi sana. Unaona huyu jamaa? Huyu nani? Huyu ni hasid. Huyu ni hiyo maradhi ambayo naye inamkula. Sasa alikuwa na swali swali, lakini kwa sababu ya kuwa na hiyo maradhi, basi ile swala yake yote italiwa na hiyo hasad. Maana thawabu ya hiyo swala hatapata, somo ya hiyo na thawabu ya hiyo somo hatapata, thawabu ya hiyo zaka ya hiyo sadaka hatapata, maadamu kila anayemuona anataka nini? Anataka neema ya Mwenyezi Mungu imuondokee. Jamaa ana mke mzuri mashallah, jamaa anauma kidole tu wallahi, uone kana ni moto angifutu mo yani anaswali na makina pa kumari makusingi miste de kan kina de kan taide binia lisa sakar mashallah de kan tai lakini anaswali na ile sabida ni bilofi hata la basa kulo ma kugebisi bali no kuna loko binia lisa sakara mapya mamulaki msti de kan ndo andi futu mo. Unaona huyo? Alafu anakuja msikitini ya tawabu tub alaina. Sawa? Tamani zawali ni'ma ni hasad. Shetani sawa? Alipatwa na husda. Sawa? Wale watoto wawili wa nani? Wa Adam. Tula alaihim abnai Adama. Hawa watoto wawili wa Adam walipatwa na maradhi hiyo ya husda, Qabil na Habil. Hiyo maradhi ya hasadi inakupeleka mpaka unafanya kitendo cha mauaji, unaua. Sasa Mtume anasema alhasadu yaakulu alhasanat kama yaakulu an-nar alhatab. Sasa anasema mwenye tabaraka, falaysa yunalu afwa Allahi Ila bitathhiri nufus min almaasi, hamna kupata msamaha ya Mwenyezi Mungu ila baada ya kutahirisha nafsi kutokamana na nini? Na maasi. Hiyo maasi ya husda, shafisha, ondoa ndani ya nafsi yako. Hiyo nafsi ya nini? Ya ulevi, ondoa katika nini? Katika nafsi yako. Hiyo nafsi hiyo maasi ya zina, ondoa katika nafsi yako. Ndio hatimaye unaponyanyua mkono, ya Rabbi nisamehe, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini bila ya kuondoa hizo, bila ya kusafisha hizo, dua yako na poromosha dua, omba dua usiku na mchana, siku nenda siku rudi, Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Sawa. Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema toba hamna kwa wale wanaofanya nini? Wanafanya maasi na huko wanarejelea rejelea, wanafanya renewal, wana upgrade maasi yao kila. Hapo hakuna toba, hapo ni kudanganyana. Ramadhani kisha unarudi pale. Eti Ramadhani ilikuwa namna hiyo, ilikuwa ya tawabu tuba alaina. Hakuna ya tawabu tuba alaina, unapoteza muda bwana. Nenda tu kwa kula ugali yako na nini? Hamna kitu unafanya. Wewe unafanya zero hapo. Sawa? Masharti ya toba ni lazima, miongoni mwa masharti ya toba ni wewe kujikomboa, kujiondoa mzima mzima katika ile basi kwamba hapo mimi sirudi tena. Tunakuja kufanyia Mwenyezi Mungu hapo majaribio ya Ramadhani. Ya Ramadhani utaondoka na alafu baada ya Ramadhani utarudi, sawa? Utafanya design hiyo miaka nenda miaka rudi. Wewe unapoteza wakati. Subiri mara kwa mara aje akomboe roho yako, alafu utajua kama wewe ulikuwa unafanya ya tawabu tu baadaye mwezi wa Ramadhani. Na anasema mwenye tabaraka, wa bibirri alwalidaini bikulli urfin wa nusqin lil adani wal aqasi. Haipatikani hii msamaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila msamaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kutahirisha nafsi, mbali na kushafisha nafsi kutokamana na maasi, kuna na kitu kingine hapa ambaye ni muhimu sana, utapata ndani yake msamaha ya Mwenyezi Mungu ambaye si nyingine, anasema mwenye tabaraka, wa birrul walidaini bikulli urfin, na kuwafanyia wazazi wawili mema. Laisa, haipatikaniwi, laisa yunalu afu Allah, haipatikaniwi msamaha ya Mwenyezi Mungu ila bibirril walidaini, ila kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Bikulli urfin, katika desturi zote, katika mila zote. Birrul walidaini ni jambo inayosisitizwa dini zote. Sawa? Inahimiza nini? Inahimiza kufanya wema kwa wazazi wawili. Mwenyezi Mungu mwenyewe, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Anasema Mwenyezi Mungu, qadha, amehukumu, amelazimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kadari ya lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha juu ya wanadamu wote, alla ta'budu illa iyyahu. Namba moja ya kwanza ni kwamba asiabudiwe yoyote juu ya mgongo ya ardhi hiyo ila nani? Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amri ya kwanza. Kisha amri ya pili anasema Mwenyezi Mungu, wa bil walidaini ihsana. Unaona, birrul walidaini inakuja namba 2 hapa, namba ya pili inachukua second class baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu ambaye ni first class. Second class nini? Ni birrul walidaini. Upende usipende, hiyo ni jambo ambalo haina khiari. Maana ukikataa, ukikosa kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe unamwasi nani? Unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwasi Mwenyezi Mungu inataka ufanye nini? Inataka utubie. Sawa? Bila ya kutubia basi wewe unakwenda pabaya. Sasa hiyo birrul walidaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajzi La yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayatiqahu. Hawezi mwanadamu, hawezi mtu, hawezi mtoto kumlipa baba yake. Sawa? Malipo ya kitamani, sio? Maanake mwingine anapatwa na hiyo kiburi kwamba baada yeye amekusha kusanya kusanya hela nyingi, anaye mamilioni mabilioni ndani ya banki, sawa? Anafikiwa na kiburi kiasi ya kwamba hata na yule baba anamdharau, kiasi ya kwamba anamtisha, anamwambia baba, wewe kwani ni pesa ngapi unataka mimi nikulipe? Sawa? Pesa ngapi unataka nikulipe? Wewe saa zote unaniambia kwamba niliteseka sana, sijui ndio mimi na mama yako, na tulikulea kwa uzito, kwa uchungu, na kwa taabu nyingi, na tulikuwa hatulali, tulikuwa saa zingine tunashinda na njaa kwa sababu yako. Sasa mwingine anaona sasa nyinyi mmefanya favor kubwa sana. Sasa hebu niambieni, mnataka niwalipe na ngapi? Niwalipe ngapi? Tajeni mahesabu yenu. Sasa akifikiwa binadamu na nini? Na akili potofu aina hiyo, Mtume anasema la yajzi waladun walida, mtoto hawezi kumlipa baba yake thamani ya kipesa, hawezi. Hawezi. Wewe utalipa kwa pesa ngapi? Huyu baba alikuweka kiunoni miaka nyingi sana, alikuhifadhi tu pale, alikuwa akisubiri right time, ndio nini, ndio akutoe. Sawa? Ulimtatiza sana huko, wewe una habari. Hatimaye akafanya maamuzi yake, maamuzi mazuri, akaoa mwanamke na akawa ndiyo mama yako. Sasa akakutoa salama salimini tu, akakupeleka huko katika ile room nyingine, ukafanyiwe nini? Ukafanyiwe malezi ya ndani kwa ndani, ukaenda pale ukalelewa vizuri tu, maana kila kitu yako ulikuwa unapata ndani kwa ndani huko kwa nani? Kwa tumbo ya mama, sio? Bafu yako ilikuwa pale, choo yako ilikuwa pale, na jiko yako ilikuwa pale, kula yako ilikuwa pale, na mkunywa yako ilikuwa pale, malazi yako ilikuwa pale, sawa, bustani yako ilikuwa pale, sawa. Kila kitu yako ulikuwa unafanya fanya pale ndani kwa ndani tu, na huyu mama yuko radhi, wala halalamiki. Na baba hapo anafanya nini? Anafuatilia, sawa. Anachunguza, anaangalia hiyo mimba inakwenda namna gani, sawa, kama kuna complication yoyote, sawa, kama kuna maumivu yoyote, baba huyu yuko haraka sana, mwepesi sana kunaona kutoa khidma, ili binadamu wewe utoke pale salama salimini. Sawa. Sasa umetoka pale salama salimini, bado wakawa hawa wazazi wawili bado wanakuchunga chunga, bado wanakuangalia angalia, malezi yako, mavazi yako, kula yako, kila jambo lako, maradhi yako. Wao wanajikandamiza zile starehe zao kwa sababu yako. Mara nyingine wanapotezewa hata na usingizi kwa sababu yako. Sasa hatimaye umekuwa ni mtu barabara. Wabalagha 40 sana, Mwenyezi Mungu anasema miaka 40 huyu amefikia sasa. Maana ile ndio nguvu sasa ya mtu maana kile kitu hapo imekamilika sasa 40 miaka. Sasa ndio jamaa anaanza kuonyesha ujeuri yake. Ndio jamaa sasa anaanza kuonyesha, anaanza kutaja na kutangaza ufalme yake kwa nani? Kwa wazazi. Eti hizo vitu ni jasho yangu, ni elimu yangu, ni ujanja yangu. Sasa msinisumbue sumbue hapo. Sawa? Msiniudhiudhi hapo. Sasa anataka nini? Anataka kulipa. Na kama mnahitaji hitaji pesa kwa sababu ya nini, ya juhudi yenu kunileta duniani, niambieni, mimi nitawahesabia mara moja tu, tuwachane, kila mmoja aende njia zake. Tumalizane hivi sasa. Ngapi mnataka? Mnataka in pounds ama in dollars? Nawapatie. Mtume anasema la yajzi waladun walid. Sawa?
Na kwa hivi wabibirri alwalidaini bikulli qurfin, unataka msamaha ya Mwenyezi Mungu, basi fanya wema, fanya wema kwa wazazi hawa kwa kila hali. Lakini leo tuna masikitiko makubwa tunapoizungumzia haya katika mujtamaa yetu. Leo hatuna watoto wa kuangalia wazazi, hatuna watoto wa kuwajali wazazi, hatuna watoto wa kuwafanyia wema wazazi. Wakiwemo ni asilimia ndogo sana, lakini asilimia kubwa leo tumenini? Tumetekwa na mteko mchafu, mteko muovu ya kutoka magharibi. Leo imekuwa na mtoto ndio ana haki, mzazi hana haki. Child right, sawa? Inashabikiwa, inapigiwa kelele dunia nzima, kila kona ukienda ni child right, child right, child right, child right. Leo mzazi right hakuna, hakuna yule anayezungumza na parents right. Hapana. Ndio imefika hadi leo na child right amekuwa na right mpaka anaweza akamfungilia mbali korokoroni huyu baba, amfungilie mbali, kwa sababu dunia na imethamini sana haki ya mtoto kuliko haki ya nani? Kuliko haki ya mzazi. Tunaona pahali tunakwenda pabaya sana. Mwenyezi Mungu hapo amesema, qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Leo hakuna walidayni ihsana, leo kuna nini? Leo kuna child rights. Ndio watoto wamechanganyikiwa, wamekuwa mazuzu, wamekaa tu namna hiyo tu, wakijua kwamba haki zote ni zao, wazazi hawana haki. Hawezi wakasema mbele yao. Hizo nchi za kimagharibi, na mtoto ikisikika tu watu mtoto amelialia ndani ya nyumba hiyo tayari mara moja na serikali inakuja, kuna nini hapa, nini inaendelea, mbona huyu mtoto analialia, mmemfinyafinya ama ni vipi? Ole wako ukiwa imetokea umemfinya, utakwenda korokoroni wewe. Takakuza kufinya kule yalamaga kusumu na sasa wabirri walidaini bikulli qurfin, unataka msamaha ya Mwenyezi Mungu, basi fanya wema kwa hao. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa li. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mwenyezi Mungu anasema tumemusia, hatoi Mwenyezi Mungu wasia kwa mwanadamu ambaye ni amri tumehukumu. Tamko wasaina kwa Mwenyezi Mungu sio wasia, hapana. Kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni amri. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemwamrisha ni lazima afanye kwa wazazi wake nini? Wema. Hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mama mzazi alilea hiyo mimba kwa uzito, akatoa hiyo mimba kwa uzito na uchungu. Alikuwa halali huyu mama, alikuwa na garagara tu usiku mzima, wakati ambapo wewe uko ndani ya vacuum huko unapiga piga tu hiyo tumbo ya huyu mama wenyewe, huku inamsababishia huyu mama nini? Inamsababishia huyu mama kukosa usingizi. Wewe ufikirie tu mtu na akukunyie akukojolee, wote sikia namna gani? Tuone tu moja tu ya mkojo ikutirikia tayari wewe una nini? Unammaliza jamaa na magumi hapa. Kama yule mama ulikojoa huko ndani miezi 9 ndani ya tumbo ya binadamu. Sawa? Ukamnyea pale ndani miezi 9 bila hata yeye kukusukuma kitu namna hiyo.
Leo hata futari namna hiyo wewe una habari ati nimpelekee futari mzazi wangu. Wewe unafikia wewe na mke wako na watoto, unaalika na marafiki zako, baba mama mzazi wako pale, sawa? Wanasaidiwa saidiwa tu na wapita njia, wanasaidiwa saidiwa tu na futari za msikitini. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, anasema mwenye tabaraka, wa birril walidaini bikulli urfin, wafanyie wema, huna khiari. Hii ni jambo, hii ni lazima. Qada ni fi'lu amri, amehukumu, amelazimisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna choice hapa, mpaka mwisho ya pumzi ya hawa wafanyie wema. Wema ya hawa inakwenda ila tabari baada ya kifo yao, wewe bado una lazima ya kuwafanyia wema. Lakini sisi baada ya kula karamu yao ndio khalas, mafutari, tunarudi tunaanza kusherehekea na ile jasho yao ambayo walikuwa wamefanya. Jua linakuwa duku bado na sawa, hata hamna yote anayefikiria rumwaje tininde kenambu zaka kenambu sadaqatul jaria na babali na mafi hamna anayetaka haya masala ya sadaqatul jaria tena swazede mafi mafi. Na likitokea suggestion namna hiyo katika kikao na inasemekana nina baina sana sana katika kikao ya nini ya hafla ya karamu, sawa? Ukileta hiyo suggestion jamaa sadaqatul jaria ndio yako mukamge, anakuambia nina baina visa vita mata jari au nake na gunia mchele ndio dakha kamili takarama de ya sawa la na kile kila khalili kam kalam sadaka sunna sadaqatul jaria de siku mablan dina bitoji fi miskina simiti wani bas khalas. Hisabu ya karamu inafanywa laki na laki na nusu, sawa, lakini sadaqatul jaria simiti moja laki tinin kamsa ya mustim badin titim, sawa. Wa birru walidaini bikulli urfi, amna msamaha hapo bila ya kuwafanyia hawa wema wazazi wawili wakiwa hai na hata baada ya kufa yao, wanastahili wao ndio sababu min asbab, waja'alna likulli shay'in sababa, anasema Mwenyezi Mungu, kila kitu tumejalia sababu. Sasa sababu ya mimi na wewe kuweko duniani hiyo, juu ya mgongo ya ardhi hiyo, ni hawa wazazi. Kama sio wao tungepatikana. Sasa wamekwisha kuwa sababu ya sisi kupatikaniwa duniani. Sasa sisi asante yao nini? Tunawafutaje jasho duniani? Tumeshindwa, basi wamekwisha tangulia akhera. Haya basi tufanye fikra, sio tununue mabusati tulete msikitini, sadaqatul jaria hawa wazee, sawa. Tununue misahafu tulete madrasani, tulete msikitini, watu wasome sadaqatul jaria wapate hawa wazee, sawa. Tujenge madaris, tujenge masajid, sawa. Tujenge majumba ya kuwalea mayatima, sadaqatul jaria kwa hao. Sasa wabirrul walidaini, haipatikaniwi msamaha isipokuwa msamaha upatikana kadhalika baada ya kuosha nafsi na machafu. Basi usisahau pia wazazi wawili kuwafanyia nini? Kuwafanyia wema, sawa. Na usisahau wewe unapofanya maovu kwa mzazi wako, basi usisahau wanasema na tit for tat is what is a fair game, sawa. Watakuja kukufanyia na watoto wako. Wewe karibia tu mzazi, msukume kitu tu, mtoboe na macho, mpige na ngumi pia. Kama tadinu tudani, kama namna unavyofanya utakuja kufanyiwa. Yawma min al-ayyam tilka al-ayyamu nudawiluha, Mwenyezi Mungu anasema masiku tunabadilisha. Leo ilikuwa ni wewe, sio kesho kutwa itakuwa mwingine. Sasa.
Wewe wakati ulipokuwa na nguvu yako, wakati ulipokuwa na hela yako, ulikuwa unawadharau, unawadhalilisha. Ufahamu wakati na wewe vile vile pia utakuwa katika hali hiyo, kwa sababu hizo ni marhala. Unaona hiyo uzee, hiyo ni marhala, kila mmoja anapitia katika hiyo marhala. Sasa na wewe vile vile utakapofika katika hiyo marhala, subiri, na yule mtoto wako pia atakufanyia hivyo, atakusukuma kichwa hivyo, atakusukuma na pua hivyo, sawa? Atakufukuza hapo nyumbani. Bwana mmoja mashuhuri katika kisa iliyotokea upande ya Misri miaka hizo, alikuwa na mtoto wake, na huyu mtoto alikuwa anashuhudia jinsi huyu bwana anapomtreat, anapomfanya nani baba yake ambaye ni babu ya huyu mtoto. Sasa yule mtoto akawa anauliza baba yake, mbona unafanya babu namna hiyo? Maana alikuwa anafanyaje? Alikuwa ametengeneza nini? Alitengeneza sanduku ya nini, ya mbao, akawa anamuweka yule baba yake mle ndani. Maana amekuwa ni maudhi saa zote, na ana complain saa zote, ananungunika saa zote, haja kubwa na haja ndogo yote mtindo mmoja hapo ndani ya barazani. Sasa imekuwa ni kinyaa, imekuwa ni maudhi kwa yule nani, yule bwana. Akawa sasa akamtengenezea sanduku, akawa anakaaga huko wapi? Awe anakaaga huko kwa sanduku. Kijana mdogo anamuona tu baba anasema, kwa nini unamfanya babu namna hiyo? Sio huyu babu yako ameniudhi sana. Sasa ndio mimi nimemtengenezea kijisanduku akaage huko. Sawa. Sasa kijana mdogo akamtanabaisha baba, akamwambia baba, na wewe pia sikiliza. Sikiliza, namna unapomfanya babu yangu hivi, basi wewe siku ile utakapokuwa katika hiyo umri, mimi nitakutengenezea sanduku ya chuma. Nitakutengenezea sanduku ya wewe, umemtengenezea sanduku ya mbao, mimi nitakutengenezea chuma. Sawa? Tit for tat is a what? Is a fair game. Sasa angalia yale ambayo unawafanyia hawa wazazi yanaridhisha. Kama yanaridhisha, wewe pia utakuja kufanyiwa yale ambayo yanaridhisha. Lakini kama hayaridhishi, basi ufahamu ya kwamba mtindo ni ule ule, wembe ni ule ule, utakuja kunyolewa na ile ile tu, ile ambayo umenyoa naye baba yako, basi na mtoto pia atakuja kunyoa vizuri sana. Tena ile wakati yake itakuwa kidogo vitu vimekuwa advance, sawa? Nataka kuletea Gillette, inaitwa Gillette ama ni gani? Paka paka na nini na zile dawa, watakunyoa vizuri tu. Wanushi liladani wal aqasi, haipatikaniwi msamaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kunini, ya kutwahirisha nafsi na kufanya wema kwa wazazi. Kadhalika nushi liladani wal aqasi, usisahau nasaha, kuwa nasihi watu wa karibu na kuwa nasihi kadhalika na watu wa mbali, kwa sababu Uislamu hiyo ad-dinu nasiha, Uislamu ni nasiha, hakuna aliyokamilika, sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasemaje, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, usisahau, sawa, kumbusha, hakika ndani ya ukumbusho huwanufaisha wanaoamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunahitaji nini? Tunahitaji nasaha. Sote tunahitaji nini? Tunahitaji kukumbushana. Sawa? Yote hayo, mchanganyiko yote hayo katika yale mambo ambayo yana nini? Yanasababisha msamaha kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mtu mkavu wewe, hutaki nasaha wala unasihi. Hapana. Hutaki kusikia nasaha. Sehemu ambayo ina nasaha wewe unakaa mbali sana. Mwende gonso rustu basi nakota anasu miski na mazi miski na makura jafo. Haya basi na wewe vile vile toa nasaha pia, sio? Msamaha roho miski basi. Basi anasa vile bara ni kama ndio nasa. Kule wewe hutaki. Wa nushi liladani wal aqasi. Na anasema mwenye tabaraka, wa in tashdud yadan bil khairi tufli Wa in ta'dil fama laka min manasi wa aslu al-hasmi an tamsiya wa tudhi wa rabbuka anka fil halati radi. Wa in tashdud yadan bil khayri tuflih wa in ta'dil fama laka min manasi wa aslu al-hazmi an tamsiya wa tudhi wa rabbuka anka fil halati radi. Anasema mwenye Tabaraka, wa in tashdud, na ukitia nguvu katika swala la kufanya kheri, tuflih, utafaulu. Inajengwa msikiti, ukaja pale ukatia nguvu kazi ile, sawa. Inajengwa madrasa, ukaja pale ukatia nguvu katika ile ujenzi, aidha kwa nguvu yako ya kimwili ukashiriki pale kuchimba shimo, sawa, na kukoroga matofali, sawa, ama wewe ukatoa hela yako, sawa, ukalipa wale wafanyikazi, ama ukatoa hela yako ukanunua material. Wa in tashdud yadan bikulli khairin tuflih, utafaulu, utafaulu. Sababu Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu khairun minha falahu ashru amthaliha. Mema moja unayoleta Mwenyezi Mungu ana multiply times 10. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma, alivyokuwa mzuri. Tunatoa hizo zetu moja moja tena kwa uchungu, sawa? Maana wewe mpaka kutumbukiza mkono hapo mfukoni, sawa, na kutoa hiyo 50 umeichagua, sawa? Umechagua chagua huko ndani. Yaani isitoke 100, sawa? Ikitoka 200 ndio kabisa unairudisha. Sawa? Unataka itoke nini? Itoke 50 peke yake. Hivi yaani unaitawanyisha tawanisha huko ndani ya mfuko, unatoa 50, sawa? Huyu jamaa ametoa kwa juhudi kubwa sana, sawa? Nafsi imemzungumzia pale, sasa mbona unatoa? Hizo pesa zinaliwa pale msikitini. Mashehe tunawajua wapi? Wale wale tumonyaga hapo pesa msikitini. Lakini hatimaye ukashinda hiyo nafsi ukatoa 50, sawa? Nafsi tena inahakikisha kwamba usitoe zaidi ya 50. Sasa hiyo ukitoa man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha. Angalia Mwenyezi Mungu anakupatia ngapi? Umetoa 50, sio? Mwenyezi Mungu anasema anafanyaje? Anafanya times 10. Ngapi hiyo? 500. Umetoa 50 kwa uchungu, Mwenyezi Mungu anakulipa 500. Thawabu hizo. Bali Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye adhaafan kathira, ana multiply akiongeza ongeza. Haibaki hapo 500, hapana, anakwenda Mwenyezi Mungu anaongeza ongeza. Sasa intashdud yadan bil khairi tuflih, sawa? Ukitia nguvu kupitia mkono yako, kupitia mali yako, kupitia uwezo wako katika jambo la kheri linalofanyika, basi tafla, wewe utafaulu. Wa in ta'dil fama laka min manasi, na ukienda kinyume na huko kutia nguvu katika jambo la kheri, maana wewe ukawa katika jambo la kheri wewe na ukawa wewe hutii nguvu, bali una nini? Unaidhoofisha ile kheri isiweko, ukawa wewe unazuia ile kheri isifanyike kutumia nguvu yako, kutumia mali yako, kutumia uwezo wako, sawa. Watu wengine, watu leo tumekuwa mahodari, sawa, misikiti mababini, sawa, na gorofu kotini na tuwekefisha misikiti kemabi, sawa. Jamaa anakuambia tutatumia nguvu zetu zote tomba alafu kanina fuka kuishi Mungu atasiri Mungu rafukot, sawa. Wanakwenda kotini, sawa, wanachukua maloya, mawakili, wanahakikisha kwamba ile msikiti itafanya nini.
Wa in ta'dil. Sasa huyu ni yule ambaye amekwenda kinyume. Sasa huyu fama laka min manasi, hauna wewe kuepuka, hauna wewe kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wewe umekuwa wewe ndiyo nani? Ndiyo mtu mwenye kusimama barabara kwamba jambo la kheri lisifanyike, basi wewe ufaulu. Wewe hauna kufaulu, wewe una hasara, una hasara fi dunya wal akhirah. Akhira huko huna nini? Huna manasi, huna sehemu ya kukimbia. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapofikishwa mbele yako, basi wewe utakimbia, utatoroka. Hutakuwa na ujanja hiyo siku hiyo ya kutoroka adhabu. Utatorokea wapi? Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Qiyama, watauliza aina al-mafar, aina al-mafar, ya Rabbi, leo ni wapi pa kukimbia? Ghadhabu yako na hasira yako, kila kitu umekusha kuweka mbele hapo. Leo ya Rabbi, aina al-mafar, tutakimbia wapi? Mwenyezi Mungu atuambie, kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira. Kalla la wazar, Mwenyezi Mungu atuambia wanadamu, leo hamna pa kukimbia. Duniani ulikuwa wajali, sio? Ulikuwa unakimbia 100 meters, sio? Sio ulikuwa unakimbia marathon sasa. Leo hamna. La mafar, kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Leo marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja atakwenda kusimamishwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuulizwa mali yake, elimu yake, na siha yake, umri yake. La tazalu qadama abdin hatta yusalu an arba'in. Mtume anasema hata achwa huyu binadamu kupiga japo kuwa hatua moja, isipokuwa ataulizwa mambo manne. Ilmuhu, ataulizwa elimu yake, ulifanya fanyaje? Maluhu, mali yake ataulizwa, ulifanya mali, ulitumia tumiaje, ulichuma chuma vipi hiyo mali? Umruhu, umri yake ataulizwa mwanadamu, miaka 50, 80, 90, 100, na tukupatia ya bure, ulifanyia nini? Sasa ukienda kombo na kufanya kheri na kusimamia kheri na kutia nguvu mambo ya kheri, ukawa wewe unasimamia mambo ya shari, ukawa wewe unatia nguvu mambo ya shari, ukawa wewe unazuia mambo ya kheri yasifanyike, basi fama laka min manas, au na sehemu ya kukimbia siku hiyo. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Yawma yaqumu ruhu, siku ambaye atasimama malaika Jibril, wal malaikatu safa, na malaika wote watasimamishwa safu safu mbele ya Mungu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hamna kupayuka, hamna kuropokwa pale ovyo ovyo, ati jamaa anajizua, hamna. Illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa atakayezungumza ni yule ambaye atakayepata idhini, ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba bwana fulani zungumza. Atakapopata idhini mtu kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, atakayezungumza yote pale itakuwa ni ukweli na ukweli mtupu, hamna porojo pale. Ona, utakwenda kudanganya Mungu na nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha huyo ambaye alikuwa ndiyo nini, ndiyo kiziwizi ya mambo ya kheri isifanyike. Mwenyezi Mungu atamuuliza, mali yako ulitumia vipi? Ulichuma chuma vipi? Utakwenda mbali kudanganya kwa Mwenyezi Mungu ati ya Rabbi, unajua sisi ndio tulijenga ile msikiti, lakini kuna baadhi ya watu sijui walikuwa hawataki na mimi msikiti tukishajenga jina yetu iwe ndani yake, wakawa wanaanza kuleteleta vizuizi, basi ndio sisi tukaamua we sawa. Sasa ukiwa wewe ulikuwa ni mtu namna hiyo, basi Sehemu ya kukimbia, hamna sehemu ya kukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo hacheki na yoyote, hana ujamaa, hana ukoo, hana undugu, hana ujirani, hana ushangazi, hana ujomba na yoyote. Kutakuja kuleta leta jua jua yako hapo, hapana. Mwenyezi Mungu ana habari yote, tena hamna hata nukta moja ya habari yako imefichika pale. Sasa wa intadil fama laka min manasi, kama utakwenda kinyume na huko kunini kuchangia mambo ya kheri, kusaidia mambo ya kheri, ukawa wewe ni mpinzani ya mambo ya kheri, ukawa wewe na ni mpingaji wa jambo la kheri, hautaki lifanyike, basi utakosa pahali pa kukimbia siku hiyo. Na tabaan hakuna pahali pa kukimbia siku hiyo. Siku hiyo atakayookoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Mwenyezi Mungu, wanunaji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim, wacha Mungu Mwenyezi Mungu atawaokoa siku hiyo na adhabu ya siku hiyo. Naam, anasema mwenye Tabaraka, wa aslu lhazmi an tamsiya wa tudhi, ay akhdhu al-amru bithiqa, na chukua mambo yote kwa uhakika na kwa kuthubutu ndani yake. Usichukulie mambo mzaha mzaha, mambo ya Mwenyezi Mungu. Antamsia wa tudhi, toka asubuhi yako hadi jioni yako ya kheri, chukulia kwa uzito. Kama ni swala, swali. Kama ni saum, saum, funga. Kama ni zaka, toa. Usifanye fanye maskhara hapa na ibada ya Mwenyezi Mungu. Toka asubuhi yako hadi jioni yako, kwa sababu wa rabbuka anka fil halati radhi, wa rabbuka anka fil halati radhi, na Mola wako anka juu yako wewe, fil halati, katika hali zako zote zile ambazo zinakutokea, radhi, Mwenyezi Mungu yuko radhi, kwa sababu wewe ni yule ambaye na una nini, una hasmi katika nini, katika mambo yako yote. Swala ukiswali, unaswali kweli, swala tena barabara, hamna uvivu, hamna uzivu ndani yake, hapana. Hamna kutegea tegea ndani yake, hapana. Ulikuwa unafanya kwa uhakika kwamba mimi nafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo nataka nini? Nataka ujira kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, ila hali ya kwamba ana imani thabit kwamba hili swala, hili zoezi la saumu, hili ni faradhi aliyofaradhisha nani? Aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ihtisaban, anafunga kwa ajili ya kutaka ujira kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu peke yake. Potelea mbali, hata watu wakinisema shauri yao, mimi sitaki msemi ya watu. Mimi nabaki na kutaka ujira kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ana ujira mzuri, sawa? Ujira ya wanadamu ndio ya kukusimama, sawa? Wanakupatia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanakuambia bwana wewe, tunaanza kuzoeana na wewe bwana, tafadhali sana, sio? Wewe ni binadamu, sio? Hakupatia, anakupatia kwa malengo, sawa? Anakupatia kwa badali badali, sawa? Ili umfanyie kitu badali, sawa? Mwenyezi Mungu afanye namna hiyo. Sasa huyu rabbuka anka fil halati radhi, katika hali zako zote Mwenyezi Mungu alikuwa ameridhika na wewe, kwa sababu wewe ulifanya mambo kwa ajili yake na kwa ajili yake peke yake. Na anasema mwenye Tabaraka, Wa an ta'tadha bitakhliti rushda fa inna ar-rushda min ghairi i'tiyadi wa da'a anka alladhi yurdi wa yughwi wa yutiru tula huznin wartimadi. Wa an ta'tadha bitakhliti rushda fa inna rushda min ghairi i'tiyadi wa da'a anka alladhi yurdi wa yughwi wa yutiru tula huznin wartimadi. Anasema mwenye Tabaraka, wada wa an ta'tadha, na katika yale mambo yote ambayo yanayo badali, basi chagua ile ambayo ni nzuri. Sawa? Katika yale yote ambayo yana badali, chagua ile ambayo ni nzuri. Chakula kuna badili yake, sio? Nachagua ile chakula ambayo ni nzuri zaidi, sio? Vinywaji kuna ile ambayo ni badali, unachagua ile ambayo ni nzuri zaidi, sio? Sasa wachana na hiyo mavazi, wachana na vinywaji, wachana na vyakula. Turudi katika yale mambo ambayo ni mambo mazuri, sawa? Katika yale mambo ambayo ni mazuri, chagua na ile ambayo ni nzuri zaidi, sawa? Usichague ile ambayo ni mbovu, kwa sababu sisi tuna mengine ambayo tunafanya na tunaitafsiri kwamba ni nzuri, sio? Lakini hamna ile ambayo ni nzuri isipokuwa kile ambacho ni kizuri ni kile aliyotenga nani? Aliyotenga Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unajua wewe unapomsaidia mtu kumtongoza mwanamke, mke ya watu, binti ya watu, baadaye jamaa anakuambia namna gani, yule jamaa alinifanyia uzuri sana, yule jamaa alikuwa ni mzuri sana. Eti wewe umefanya nini? Umefanya uzuri. Ile ni uzuri? Ha? Ile ni nzuri? Kujitia kifua mbele kumsaidia mwenzako katika kumtongozea mke wenyewe, halafu mwisho wa siku jamaa anakwambia wewe ulikuwa ulimfanyia vizuri sana. Ni uzuri ile? Sasa katika mazuri, sawa, chagua ile ambayo ni nzuri zaidi, sawa? Sasa usiende ukachagua kwamba kumtongozea mtu mke ya wenyewe na hapo kadhalika ukasema kwamba hiyo ni nzuri. Hapana. Bali nzuri ni kwamba epukana na ile zoezi nzima, sawa? Mwambie de yale mara tanas ana maburorefu benita mali tanas atibe kitete kile mana seme ana maji kile mana batari tu kile ila anakum batari, lakini nana maburoa hiyo. Umechagua nini? Umechagua ile ambayo ni nini? Ni nzuri sana, sawa? Ndio nasema mwenye Tabaraka, wa an ta'tada bitaqlidi rushda fa inna rushda min ghairi i'tiyab. Mema mazuri, uongofu haina badali ambayo ni nzuri zaidi kuliko uongofu. Hamna badali ambayo ni nzuri zaidi kuliko uongofu. Sawa? Huyu bwana akitaka kusema wewe ni mbaya, wacha kusema ni mbaya, sawa? Lakini hutamtongozea mke wenyewe, hapana. Hiyo kwa sababu hiyo katika nini? Katika badali hiyo sio badali nzuri, hapana. Hii ni badali gani? Hii ni badali mbovu. Sawa? Wewe unakuwa broker ya kuwafanyia watu broker kwa wake za watu, sio? Alafu mwingine pia anapata nini? Anapata na hela pia, wengine waje. Sawa? Hiyo sio badali nzuri. Sawa? Wewe unakuwa ni broker na ya kuwafanyia watu broker ya nini? Ya ulevi. Takura jibu na uongo. Jamaa anasema lakini ana makitu. Ana mangamba dawani. Sawa? Amra jibu tu. Sawa? Na Ramadhani namna hiyo anakuja ya tawab tuba alaina warhamna wanzur ilaina, kuangalia ya Rabbi, kuangalia gani Mungu atakuangalia wewe. Sawa? Wewe unasupply, unasambaza dawa mzima Kibera mzima wewe. Na mwezi wa Ramadhani namna hiyo watu baada ya nini? Watu badala ya nini wafuturu na nini? Na tende na maji, watu wanafuturu na madawa wewe.
Alafu unaona kwamba unafanya kazi nzuri. Hii ni humanitarian hiyo. Wewe umekuwa ni Red Cross. Hakuna wema unafanya hapa. Sasa wema haina nini? Haina badali. Haiwezi kubadilishwa wema na uovu. Maovu ni maovu tu bwana, yanabakia kuwa ni nini? Kuwa ni maovu. Sawa? Mbona kwa ni mwepesi tu na sawa? Ya zoezi nzima la zina. Atuwaza unajua mimi nilikuwa mzuri, mimi nilikuwa mzuri kwake. Ulikuwa mzuri wewe? Ulikuwa mzuri? Hili zoezi la zina ambayo wewe umefacilitate hiyo, ulikuwa mzuri ndani yake? Hata mimi siku nyingi nilikuwa mzuri sana kwako, unajua, mpaka nikakupatia. Wewe ulikuwa mzuri wewe? Ile ilikuwa ni nzuri. Ile ilikuwa ni wema. Hamna wema huo. Na fa inna rushda min ghairi i'timadi. Uongofu wema haina nini? Haina kubadiliwa na maovu. Sawa? Khabith ni khabith tu. Hata ipambo namna gani, itiwe marembo namna gani, haitakuwa nzuri. Alkhabithatu lilkhabithat walkhabithina lilkhabithin tayyibuna litayibat ulaika mubarraun. Mwenyezi Mungu anasema mazuri yanakwenda katika kundi ya mazuri mazuri, na maovu yanakwenda katika kundi ya maovu maovu. Masafi na machafu haya hayachanganyiki. Huwezi kuchanganya vitu. Na Mwenyezi Mungu mwenye tabaraka anasema Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Hawa ni wale ambao ishtaraw dalalata bil huda, wameamua kununua, kuchagua, kuchukua upotofu kuliko nini? Kuliko kuchukua uongofu. Fama rabihat tijaratuhum. Sasa hao Mwenyezi Mungu anasema biashara yao imeambulia patupu, haikupata faida, haikupata faida biashara yao. Duniani tunaona kwamba amepata hela, sio hajapewa hata nyumba. Huyo amejinunulia moto, huyo amejinunulia chumba ndani ya Jahannam. Wadaa anka alladhi yurdi wa yughwi, anasema mwenye tabaraka, achana daa anka, achana na yale madhambi ambayo yurdi yuhliku fil akhira, yale madhambi ambayo yatakuangamiza akhira, madhambi ya zina, madhambi ya wizi, madhambi ya riba, madhambi ya kula mali ya mayatima, madhambi ya dhulma, madhambi ya rushwa, madhambi ya maovu. Achana nayo. Daa anka alladhi yurdi wa yughwi, yanaangamiza tena yanakutokomeza kabisa ndani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu, yatakutokomeza ndani ya moto wa Jahannam. Wayuritu, madhambi yale ambayo yuritu inarithisha tula huzni, inarithisha huzni ndefu sana. Wapi? Ndani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Ile adhabu ya huko ni khalidina fiha. Unaona generation hiyo span haina eti miaka 10, miaka 20 hapa. Hiyo ni khalidina fiha abada, milele na milele na milele. Orodhesha milele zote, sajili milele yote. Ndio hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu. Madhambi hayo, makosa hayo yana nini? Yanarithisha husni ya milele na milele na milele na milele, husni ambayo haikatiki hapa. Adhabu hiyo hakuna kutoka ndani yake. Adhabu hiyo hakuna kuja kuzuriwa zuriwa kutembelewa hapana. Adhabu hiyo hakuna kuletewa letewa sijui vinywaji baridi baridi hapana. Adhabu hiyo hamna break break eti interval kidogo wanakwenda madukani sawa, hakuna. Adhabu hiyo haina refreshment hapana.
Ni kinywaji yake ni adhabu, kula yake ni adhabu. Unataka nini? Baridi, baridi yake pia ni adhabu, kulala yake pia ni adhabu. Sasa achana, achana kabisa, usiwaze tena Ramadhani hiyo iwe ndiyo nini, ndiyo mwisho. Maanake mimi na wewe hatuna guarantee na Ramadhani nyingine. Nani huyo amekudanganya? Wale ambao walikuwa wakitaraji Ramadhani ya mwaka hiyo wako wapi? Tuliwakimbiza pale na makaburini mapema. Sawa? Walikuwa na nia nzuri sana kuliko yangu mimi na wewe. Walikuwa wana mambo mazuri sana, walikuwa wamepanga mambo mazuri sana ya kufanya katika Ramadhani, lakini hawakujaliwa. Sasa mimi na wewe bado tunagandama tu hapo tu mpaka lini? Sharti tuazimie azma ya kihakika, azma ya kutorudia tena. Daa anka alladhi yurdi wa yughwi wa yurithu tula huzni wa irtimyan. Anasema mwenye Tabaraka, wa khudh billayli hatta nafsi wa turud anil aynaini mahbub al-ghimadi fa innal ghafilina dhawi at-tawali nadhailu lilbahaimi fil ghiyadi. Wa khudh billayli hatta nafsi wa tarud anil aynaini mahbub al-ghimadi fa innal ghafilina dhawi at-tawali nadhairu lilbahaimi fil ghiyadi. Wa khudh, nachukua, chukua billaili, chukua katika nyakati za usiku, chukua hadhi, chukua hadhi itakayowekewa hiyo nafsi. Hiyo nafsi itapatiwa hadhi ikifanya nini? Hiyo nafsi itapatiwa daraja, itapandishwa daraja ikifanya nini wakati wa usiku? Kwa kuiamsha hiyo nafsi katika kisimamo ya swala za usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda. Kwa Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, na katika nyakati za usiku tahajjad bihi, purukusha hiyo mwili yako, nyanyua hiyo mwili yako, epusha hiyo mwili na usingizi, iweke kando kidogo na usingizi. Wa min al-layli fatahajjad bihi. Hiyo swala ya tahajjud ya usiku kwa Mtume Mwenyezi Mungu anasema nafilatan, hiyo ni ziada, hiyo ni extra, hiyo ni overtime, masaa za ziada. Muongezee Mwenyezi Mungu masaa za ziada, muongeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muongeze Mwenyezi Mungu extra time, mfanyie Mwenyezi Mungu overtime. Fakhudh billayli wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpatia extra time, kwa kumfanyia overtime, enda Mwenyezi Mungu akakunyanyua maqama mahmuda, enda Mwenyezi Mungu akakunyanyua katika daraja hiyo ya juu, daraja ya kuhimidiwa, daraja ya kusifiwa siku hiyo ya Kiyama. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Naona kupandishwa daraja inakuja kwa nini? Inakuja kwa extra time, sawa? Inakuja kwa overtime, sawa? Hata huko kazini inakuwa namna hiyo, sawa? Unapofanya fanya overtime inakuwa namna gani? Mshahara yako siku hiyo yafanya nini? Wewe unataka uongezewe mshahara, Na overtime ulikuwa unakwenda, hutaki overtime, utapata mshahara kuongezwa, mshahara wako utabakia pale pale tu, sio? Unataka mshahara iongezwe, increment, wanasema increment, sio? Basi overtime unafanya nini? Ukisikia kuna overtime wewe nyanyua mkono upatiwe wewe, sio? Utapata increment. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wa milele, fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama na increment anampatia mtume maqama mahmuda, hiyo ni increment, sehemu ya kusifiwa, maana sehemu ambaye hamna yeyote atakayesifiwa siku hii isipokuwa ni nani? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya mitume wote hakuna yeyote atakayepata daraja hiyo. Hiyo daraja atapatiwa mtume peke yake. Daraja hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam ataulizwa na Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, siku ya leo uliza chochote unachotaka tukupatie. Hiyo nini? Hiyo ni maqamu mahmuda. Hakuna mtume yote atakayepatiwa nafasi hiyo siku ya Kiyama. Mitume siku yoyote wote siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa analilia ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake atakuwa analia ya Rabbi ummati. Sasa Mwenyezi Mungu atamwambia, Bwana Muhammad, tuambie nini unataka? Mtume atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ummati wangu hawa wanataka waondoe motoni wapeleke peponi. Mwenyezi Mungu atamwambia, achukua 70,000 kundi ya kwanza. Sawa? Watapelekwa kundi ya kwanza 70,000 peponi bighairi hisab, bila ya kuhesabiwa. Mtume atarudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tena umati wangu. Mwenyezi Mungu atamwambia, chukua kundi ya pili 70,000 peleka. Watapelekwa peponi bighairi hisabu ya kundi ya pili. Mtume atarudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipatie tena. Mwenyezi Mungu atampatia kundi ya tatu 70,000. Hiyo 70,000 mimi na wewe tutakuweko. Hebu wewe hisabu hizo hesabu, mimi na wewe tutakuweko 70,000. 70,000 mara tatu ni ngapi? Ni ngapi? 100. Sasa hiyo 21,000 hiyo tutakuweko ndani yake. Hiyo ummati Muhammad toka masahaba mpaka leo wametoa ngapi? Sasa hapo ni nini? Hapo ni mahesabu ya nini? Ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Hiyo 70,000 hatujui hiyo mahesabu kwa rehema ya Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, sawa? Lakini tukisema ya kwamba itakuwa kwa mahesabu hiyo, na maita na mafi sabini. Kenamu kina bibi wa ina mafi. Kama hii ya kuhesabiwa moja mbili tatu, mimi na wewe hatuko. Tujiondoe mapema, hatuko hapo. Maana hesabu yetu hata haijafikia huko. Sawa? Hiyo ni nini? Maqama mahmuda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatiwa daraja hiyo ya nini? Ya overtime. Sasa hapo ndiyo mwenye tabaraka anasema khudh bil-laili hadha nafsi, chukua ipatie haki hiyo nafsi yako wakati wa usiku. Kwa kufanyaje? Kwa kuifanyia swala ya usiku. Inanyushe. Watu leo wanakesha, sio? Wanakesha kuangalia mpira mpaka asubuhi, sio? Masaa mawili wewe huwezi ukaswali dakika 10 20. Sawa? Mtu leo yuko tayari akeshe, sio? Sasa anil ainain, na uepushe macho mawili, mahbub alghimasi, macho mawili inayependa, iliyo na mapenzi ya kupenda nini? Ya kupenda usingizi. Ondoa hiyo usingizi katika hiyo macho wakati hiyo ya usiku, ili upate nini? Ili upandishwe daraja siku hiyo. Fa innal ghafilina dhawi tawani, hakika ya wale walioghafilika ni wale ambao wenye kuakhirisha akhirisha mambo, wenye kupostpone, sawa, wenye kusema kesho nitaswali, sawa, nitaswali kesho, tatu nitafanya kesho, Qurani nitafanya kesho, na sadaka nitatoa kesho. Hawa watu wako nini? Wakuakhirisha akhirisha mambo. Hawa ndio al-ghafilina, hao ndio wameghafilika. Wewe unaakhirisha akhirisha mambo wakati ambapo malakul maut ana nini? Anakunyemelea usiku na mchana, anakunyemelea dakika zote, masaa 24, sekunde 60, sawa, madakika sijui ngapi, zote malakul maut anakunyemelea.
Na wewe hapo unaakhirisha akhirisha, eti nitasoma Qur'ani kesho, sawa? Ramadhani ijayo ndio nitahitimisha, sijui sadaka nitatoa siku ile nitakayopata. Sasa hivi wewe upate, wewe unakula nini? Unakula mawe. Walfaida alghafilina dhawi tawali, hawa mwenye tabaraka anawasawiri, anawatolea mfano ni kama nani? Nadhairu lilbahaimi fil ghiyab, ni mfano ya wanyama wale ambaye wako msituni pale, sawa? Wako pale msituni wanashughulika na nini? Na kula majani. Wameghafilika wanyama hawa. Kuna kina nani? Kuna wale wawindaji wanawawinda. Ghafla kitahamaki, mara ndiyo mkuki imeingia shingoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu amekusha kuwa nini? Huyu amekusha kuwa kitoweo, huyu amekusha kuwa futari ya watu, huyu amekusha kuwa damu ya watu. Alighafilika sana huyu mnyama pale akila manyasi, kumbe nani? Kumbe mwindaji yuko pale anamnyemelea tu. Sasa ndio mimi na wewe binadamu wewe tunaghafilika huko na kufanya mema, tunaakhirisha akhirisha, sawa, na malakul mauti yuko pale anatuwinda tu. Mara ghafla anaachia yeye, anaachia mkuki yake, anaachia mshale yake, inatukoboa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na falaysa yunalu afwa Allahi illa bitathhiri an-nufusi min al-ma'asi wa birri al-walidaini bikulli 'urfi wa nushin lil-adani wal-aqasi wa in tashdud yadan bil khayri tuflihi wa in ta'dil fama laka min manasi wa aslu al-hazmi an tamsi wa tudhi wa rabbuka anka fil halati radi wa an ta'tadha bit-taqlid rushda fa inna ar-rushda min ghayri i'tinadi wa daa anka alladhi yurdi wa yughwi wa yurithu tula huzni وارتماد. وخذ بالليل حظ نفس وتروح عن العينين محبوب الغماز فإن الغافلين ذوي التوالي نظائر للبهائم في الغياض. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تعلم الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلق النبي محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.